Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Karibu tena katika sehemu nyingine ya vipindi vyetu, na leo niko naye Bi Mafunda Salim, mama ambaye kwa muda mrefu alikuwa amepoteza furaha katika maisha yake, na siyo peke yake bali pia kwa wanafamilia. Anasumbuliwa na maradhi ya kansa kama unavyomuona hapo mtazamaji. Ndipo tulipoiona hali hii Al Fatah Charitable, jumuiya ya Kiislamu ya Zanzibar ambayo imesajiliwa kwa ajili ya kuwapa watu kama hawa faraja. Tuliingia hapo na kuweza kumrika na tukafanyikiwa kumpeleka katika hospitali ya Ocean Road, hospitali ambayo inashughulika na mambo ya kansa Tanzania. Masha Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bibi yetu amekaa pale kiasi mwezi mmoja takriban, na baada ya hapo akarudi nyumbani, na tulikuonyesha pia furaha aliyokuwa nayo tukiwa naye katika studio hii ya Al Fatah TV Online. Sasa baada ya kupewa mapumziko ya miezi mitatu, tarehe 29 iliyopo mbele yetu atakiwa arudi tena Ocean Road kwa ajili ya uchunguzi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed mtazamaji, na tuko naye Bi Mafunda hapa kuzungumza naye mawili matatu, ikiwa tunajiandaa tena kumrejesha katika hospitali. Bi Mafunda, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Alhamdulillah. Vipi hali yako?
Jambo, nashukuru, sijambo.
Naona sauti leo imepotea, kulikoni? Tulipokuja Pemba juzi ilikuwa inatoka vizuri tu.
Kifua ndo kinasumbua sana, kifua
Naam. Ah, kifua.
kimekauka.
Lakini tukizungumzia hali yako sasa, kidonda kinaendeleaje?
Ndio sasa chaendelea uzuri sana, tunashukuru.
Kimeshakauka?
Lakini bado kidogo sana tu.
Mashallah, mashallah.
Nashukuru sana sana.
Mashallah. Sasa vipi, umeshaanza kula vizuri?
Kula naanza kula kidogo kidogo tena sasa hivi.
Oh, mashallah. Na shughuli zako vipi?
Shughuli zangu tu ni hivyo hivyo, nashukuru. Nafanya fanya hivyo hivyo kidogo kidogo.
Unaweza kutembea, kukaa na wajukuu?
Nashukuru.
Alhamdulillah.
Nakaa nao tukazungumza uzuri tu.
Haya, tunaelekea hospitali tena kwa awamu ya pili. Bila shaka Al Fatah itakupeleka biidhnillah, lakini dua, unahitaji dua. Ungependa kuambia Waislamu vipi na wanaokutazama je, kukutakia dua ili Allah akupe wepesi urudi salama inshallah kama tunavyoomba.
Ndio naomba na Waislamu wenzangu waniombee dua kama nilivyokwenda nikarudi salama salimini, na saizi nenda tena niombee dua nende salama nirudi nifanikiwe. Hapa nilipo Mwenyezi Mungu anizidishie zaidi, na wao nashukuru sana kwa michango yao.
Allahumma amin.
Nashukuru wenye ofisi.
Al Fatah.
Tukawa tuko pamoja twasaidiana swala hili, nashukuru mpaka saizi.
Alhamdulillah.
Tata shukurani, Mwenyezi Mungu atuzidishie zaidi na zaidi. Kifua tu yanisumbua sana.
Pole sana. Mtazamaji wa Al Fatah TV, huyu ni bibi yetu Bi Mafunda. Wakati amepewa mapumziko ya miezi mitatu kabla ya kurudi hospitali, Al Fatah alikuwa na nyumbani kwake na kuweza kumfanyia ziara. Tulifurahi sana, hata yeye alifurahi. Nakumbuka tulikula muhogo. Tukabia muhogo kwa mapande ya samaki. Tunaimisi mpaka leo. Tunapenda kujuvya mtazamaji kuwa haya ni maandalizi na ni taarifa maalum kwako mpenzi wa makala zetu na mtazamaji wa Al Fatah TV kwa tarehe 28 mwezi huu Bi Mafunda ataripoti tena. Tunachokiomba ni dua zenu kwa wingi Waislamu kila kona ya dunia, kama tulivyomsupport kwenye fedha za matibabu, tumuombee dua sasa ili apate matibabu, arudi salama na aendelee kuilea jamii yake, watoto na wajukuu katika Makuzi mema, na Allah atujalie mwisho mwema wa kuondoka katika mgongo wa ardhi.
Amina.
Mimi ni Rashid Salim Mohamed, sina la ziada. Endelea kufuatilia kupitia Facebook Al Fatah TV, Instagram Al Fatah TV, lakini pia usikose kupitia page yetu ya YouTube Al Fatah TV. Hapo utaona mengi, bila kusahau Twitter Al Fatah TV au kupitia www.alfatahcharitableassociation.org. Al Fatah TV, dira ya umma.